Manze, lakini nilikuwa napitia mtandao nikaona madam, hii story sijaisikia time mara moja, but kuona tena sasa kuna msee amejitokeza, hii kitu ilimuaffect directly na ili affect mama yake, ni kitu iliniuma sana. Kuna hiyo video, I think I saved it, ndio hii.
Is kind of shocking, right? It shocked me. So you tell me about it, right? So my mom amekuwa mgonjwa. For people who know me closely, my mom has been sick for a while, right? Back home, and we've tried everything, the doctors and stuff like that. Nothing was working. Her feet just keep on swelling, and this is arthritis. Like, they've given us all kind of diagnosis. So I was like, you know what? How about I just bring my mom here in the U.S., see if these doctors can treat my mom, because one thing I don't play about is health. People like my neighbors, my friends, I've lost my dad, my two brothers, and I just don't play with people's health. Like, if you're sick, man, I got to do what I got to do if I can to help. Because I have that fear or trauma of losing people. It's happened to me so many times that I just get scared. Like, I have that fear. When somebody's sick, I don't know, I can't sleep. So, long story short, my mom came here to Kampala Hosi. I found you a full physical because we need to find out what's wrong with my mom. Why is she sick? Why is she fainting sometimes? Tell me why. Nikampeleka Hosi, went to the doctor. And there was even a Kenyan girl over there. She was like one of the nurses. Thank you. She was amazing. She helped a lot with my mom's vitals and stuff. After the whole entire CT scan, all the physical, everything, why do they find out that my mom has one kidney? She is missing her right kidney. I was
So hadi hapo hivyo, kuna huu dem, mamake alikuwa mgonjwa, amesema vitu most, but mamake alikuwa mgonjwa for a long time. Akashindwa ni nini, kama Kenya imeshindikana, sikaa huku Mayolo tujue shida ni gani. So wazazi, madaktari wakiinvestigate wanapata rada, mbona hamkusema madam ako na kidney moja?
Ana. Yeah. Super anashangaa, hata mgonjwa anashangaa mimi.
Hata madamu anashangaa, hata madamu anashangaa mimi kidney moja. So acha tujue reason yake ya kidney moja ni gani.
Like, how does my mom, how is she missing one kidney? Like, help me understand. The doctor's like, no, she has one. And that's why it's been hard for that one kidney to function and pump blood. And the older she gets, the harder it gets for her, for the kidney to work, right? So that's causing her swelling on her feet, her knees and stuff like that. So I was like, okay, I don't want to be awkward at the hospital. So the next day I go home, call my auntie, call my uncle, my case. So did you guys know that my mom has one kidney? They're like, no. And they're like, she's our older sister. If that happened, we'll have known. My mom is 75. They will have known my mom had one kidney growing up with her. But this is not what I started thinking. My mom gave birth to five of us, and all of us had C-sections. My older brother was born at Mulago Hospital in Uganda. The four of us were born at Pumwani Hospital, me being the youngest, with C-sections. And back in the day, C-sections, they put you to sleep. My assumption, and I feel my gut feeling, my mom lost her kidney at Pumwani Hospital when she was having C-sections. So if you've had a C-section at Pumwani or any surgeries in Kenya in particular, you need to check. You need to check your body, because they took my mom's kidney, sewed her up. Years later, she was young, she would function. Years later, her body started going lower and lower and getting worse, because guess what? One kidney, you can't survive on one kidney forever. So come over to Nairobi or wherever, and you've gone to Pumwani, I'm still thinking, because one day, guess what? I'm going to go ask them. I need answers. I need answers how my mom was born with both kidneys and then end up with one kidney.
So ni ka video karefu kidogo tu, but unaona hii ni issue crazy sana manze. Kumekuwa na hizi allegations sana sana sana.
Na inaniuma because time yenye uko pale hivi CS ama uko unazaa, unakuanga very vulnerable, hakunanga hata huwezi jisaidia or anything. The fact that kuna some professionals na unasikia huyo madam ako 75, meaning si kitu imeanza juzi, ni shida imekuanga hapo hivyo.
Manze.
Inamaanisha yani ni very scary kuimagine mamako ashaienda kuzaa na kuna msee akaona kama opportunity ya kuuza.
Manze, wow. Juu na imagine sizi yangu ameenda CS mbili. One, two. Ameenda CS mbili. Sasa na imagine wa kama alienda hiyo CS. Juu unajua sasa huwezi amini hiyo hospitali yoyote. Hata hizi kubwa.
Ama hii Pumwani inakuanga government hospital ama inakuanga private?
Hata hizi kubwa. Government.
So I'm very sure kama madam ako 75 ama madaktari waliretire, maybe wengine wamededi. So sasa steps gani sasa zinafaa zinachukuliwa hapa hivi saa hii?
Oh.
Because Pumwani obvious watataka, unajua kitu inaniuma ni because kuna possibility kubwa. Unajua ingekuwa US hata wasee wangeanza kushuku because wasee huogopa the consequences. Huku hivi wasee huwajali.
Hawajali.
Inanishtua because hata evidence wataanza kuitoa wapi saa hii? Tukiambiana ukweli.
Maze 75 years.
Hiyo ni lazima alizaa huyu madam anakaa in his 30s, late 30s hata.
Oh man. Eh. 30 years ago.
Inamaanisha hiyo ni over, maybe hata ilitolewa over 50 years ago, maybe na mtoto wake wa kwanza.
Juu ya hao wengine. Eh.
So hapo hivyo hata mnaanza wapi manze?
Hiyo nayo ni noma. Nimekaa hapa nafikiria juu najua watu kadhaa wamepitia through CS.
Hata si mambo na kuharvestiwa organs zako pekee. Kuna watu wanasema wengine wanaenda CS for no reason.
For no reason. Yaani jamaa anajua kabisa huyu madam anaweza zaa vizuri.
Huyu dem anaweza push na azae poa.
Oh, wanasema oh, tumeinduce nini dawa ya pain na hatuoni iki nini huko, so itabidi tu tumeenda CS.
Unajua nini? Unajua most people wanasema SHA ina work, si ni ukweli? But mi na feel Kenyans hawana issue na SHA kuwork ama kutowork. The main issue sasa naanza kufikiria ni hawa madaktari wenyewe. Because kama daktari anajua unaweza za normal, lakini juu anajua SHA inaweza mpea more money. Sasa yani hata inanilemea tu kuiongelea history, inaniuma because kama hii ni public hospital, private hospital sasa ndio ziko sasa, hao ndio sugu kufanya hiki.
Hiyo kitu ina bore. Hao sasa ni wenyeji.
Sasa tunafaa kuamini nani, to be honest?
Nashangaa. Yaani unafosiwa uzae na CS. Basi
Wakijua uko poa kabisa.
kuna zile situations zingine tunaona, ah, okay, mi nilizaa na CS juu ya nini? Sikuwa na mtu hiyo time yenye nilikuwa na ball. So
Sijui oh, mtoto amekuwa heavy mapema, yani ni mambo mengi.
hizo sasa lakini ati nimekuwa na mwanaume kejani, tunalala na yeye every time, alafu unaniambia ati mambo yangu width haitoshi kutoa mtu wewe.
Unajua na most of the unaambiwangu visit clinic every time. I think pia hiyo wanaekanga pia hiyo ni do kivyake, ni poa, lakini umefollow everything, wewe unajua tu kabisa hata una issue, hadi ukifeel mwili yako unafeel una issue, but unaambiwa na huyu daktari sijui. So I think OC tu zinaeka watu in danger. Na sasa kama huwezi amini madaktari saa hii, utaamini nani na maisha yako? To be honest, polisi wanatuua, askari wanaiba.
Ndio hiyo pia religion pia inatukaanga, madaktari pia ndio hao.
Sijui unafaa kuamini nani kusema ukweli. And tukitoka kwa hiyo story kidogo, tukifunga, kuna tumeongelea hapo hivyo justice system na nini. Leo tumekuwa tukicover hiyo topic sana na wasee wamekuwa wakipelekana kotini. Kuna hii time yenye Bazu pia alipelekana, umetoka kumtaja sahi Bazu Willis Raburu. Nataka tuwatch video ingine hapa, hata wewe niambie tu tunaelekea wapi.
Soon you will have to pay before you use the words "I love Nairobi."
And do you know whom you'll pay? Donnell Blackman from Muthaiga realized that the words "I love Nairobi" had not been trademarked. So he took time to trademark them. Na gava through Kenya Industrial Property Institute imempa permission to own the trademark, not unless mtu ajitokeze by December 30th, 2025 kupinga with valid reasons. The moment Blackman amepewa trademark lawfully, itakuwa ni hatia kutumia the words "I love Nairobi" without his permission. Ukiprint the words "I love Nairobi" kwa tisho, kiatu, kofia ama hata kutumia kwa sherehe bila permission yake, it will amount to trademark infringement. Na if the other party duplicates the trademark, sheria inasema atapigwa fine not exceeding 200,000 Kenyan shillings ama afungwe jela miaka isiyozidi 5 ama yote. How will you feel if you had to pay just to use the words "I love Nairobi"?
So nilikuwa nataka tufunge na hii story manze. I love Nairobi by the way. Wewe hupendi tao.
Ile napenda tao maze. Kwani tao ni hako nini?
Unajua I think tumeanza sasa kutumia powers zetu vibaya zalo.
Manze, ati juu tu unajua lo.
Kama hii ya Raburu, wewe unaonaje?
Chorea.
Bazu ni word yenye unadhani ingefaa kutrademarkiwa?
Nikidhani juu unaona ilikuwa Airtel walikuwa na nini? Walikuwa na gain, I guess, walikuwa na gain more customers through hiyo Bazoo airtime na nini.
Hiyo ni ukweli, lakini ende ni tu, yani mi naweza sema unaona mtu kama nani? Sabato. Wacha nipeane example ya Sabato. Sabato akona all the rights ya kucopyright Ufedule na nini. Juu sisi Ushebedu, juu sisi wote tumejua Sabato na ndio ukisikianga Ushebedu unajuanga Sabato.
Shebede.
Lakini hakuna, mi naweza sema hakuna siku nimeita mtu ni aje Bazu nikafikiria Willis Raburu. Tukuwe tu honest tu.
Ukweli.
Tukuwe tu honest, hata kama yenyewe alishinda hiyo kesi niliona, lakini ilikuwa withdrawn. Kwa hiyo maanisha Airtel wanaweza kosa kulipa, lakini vitu zingine ni ufala tu.
Ukweli sijaifikiria ati ni aje Bazu.
Ukisha ati Willis Raburu anakukujia kwa akili.
Sijaifikiria Willis. Ah,
Ali trademark sababu watu wanaimonetize. Inawaletea do.
Lakini yake Bazu yeye ndiye alikuja nayo.
But si alikame up na ile song ya nini?
In fact ndiye hata watu wamuite Bazu, ndiye ajiite Bazu, watu walianza kumuita.
watu walikuwa kumuita hivyo na yeye akaichukua akasema
Ukweli ama uongo?
Si iko sawa, ana right. As long as wewe unaimonetize ndio utafeel ati hiyo si right. But kama unaitumia tu hivi, wewe unaweza itumia but usi monetize hiyo word upate ati jina inaletea do.
Mi na feel tu, yani kuna words zenye ziko so general haufai kutrademark. Haimaanishi ati wasee hawafai kuziongelea ama nini. Najua kutrademark inamaanisha companies hazifai lakini hata companies zikitumia the word Bazu. Aya tuingie kwa hii I love Nairobi. Seriously. Unajua watu wangapi husema I love Nairobi? Kwa hivyo hata kampani yenye imejiestablish Nairobi kama Safaricom haifai kusema I love Nairobi. Kusema kama CEO wa Safaricom anatokea, you know I love Nairobi because hiyo sasa ni kwa maybe wana shoot ad because hivi na hivi ndio ilitutoa Nairobi, ndio wamekuwa biggest supporters.
Hata unataka ulipwe.
Hiyo si ni mediocrity jamani, kusema ukweli.
Eh, eh, mahanzetu hiyo sasa ni tamaa.
Tuache mchezo sasa.
Yaani umekosa tu form ukasema siendi shughuli.
Ingine?
Shughuli yangu sasa ni kutafuta venye ndashika hawa watu wenye wanajaribu kusema I love Nairobi.
I love Nairobi manze. Unaona mtu kama Mbosso akisema na trademark power, unajua power kuna venye imeandikwa hiyo PAWA. Hiyo ina make sense. Yaani yeye ndio amefanya iko kwa mdomo ya kila mtu.
Ukweli.
Kuna vitu zingine zina make
Ukisema tu
Lakini
sense.
power power.
bado I love Nairobi unaweza iandika ILUV. Hiyo si trademark yake.
Lakini huyo jamaa atatafuta namna sana. Lakini bado anaweza sema Nairobi naye Nairobi I love hiyo hakuna namna.
Napenda Nairobi.
Nani sijui unaitaje wa West. Chorea manze. Tukimaliza manze tunasema kuna bazu fulani niliona ametoka Bukla.
Eh.
Unajua Bukla nayo inakuanga na mambo mingi sana. Wenye hajui Bukla, Bukla ni club. Jamaa pale wamelewa, wamelewa. Alikuwa anasema we ordered kukuchoma while drunk yesterday and these guys packed us sugarcane. We just realized in the morning when we wanted to microwave it.
Pa.
Wakapata miwa manze hapo hivyo, walikuwa wamefungiwa poa kwa foil.
Ile walikuwa hoteli ya wapi ya Geshagi hapa ilikuwa wapi?
Siwezi jua. Tao, unajua tu tao kila mtu anakuanga na ukora yake manze.
Yaani tao hadi wanauza hadi miwa kwa hoteli.
Unajua mmechoka, ile unaambianga, ile unaitanga waiter unaambia ni aje nifungie hii niende nayo mtaa manze.
Eh.
Bila shaka hata hii nyama walipeleka wapi? Juu obvious ilikuwa ishakuliwa kuliwa na wasee.
Ukweli.
Ah, manze lile unafikanga mtaa manze.
Uko Kidale.
Hata si hivyo umefika mtaa, umelala, umechapa mambo yako na mambo umeteka huko bukla.
Wa. Mm.
Unaamka asubuhi unashangaa, go namna gani? Mbona una shati kwa kitanda yangu? Nini? Ukifunga duvet hauna hata ati si uliniteka.
Mimi nilijaribu kuambia uko unadai kunisikia.
Si uliniteka. Unaweza na wigi yangu iko wapi? Wa hapo ndo unajua kama manze umekaribishwa tao.
Ai. We.
Manze tunashukuru sana manze kutu keep company until to this point. We do not take it for granted.
Maze.
Na kabla ufungiwe kitu kwa bukla, hata kabla ujibebe kitu kwa bukla, make sure hata mmeingia choo maybe mkaconfirm mambo.
Maze, confirm kitu.
Usijibebe mambo ya ajabu.
Eh, unaenda unashanga huko mapipe zinaguzana.
Na dada Onyiso, jana ulitekaja msupa mpoa. Asubuhi manze ni Onyiso uko na yeye hapo hivyo.
Yesu anakuambia venye ulimbambua, yani unamgeuza tu. Kazi ni kumgeuza tu. Yani mambo inagonga tu.
Ay, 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 manze la hiyo point leo sasa maboys wanaanza kubisha mlango sana.
Maze. Ay, ay, ay. We
Situation kama hiyo unajitoaje?
wanapata ndume amepoa poa kwa bed.
Unaambia mzee walai usitoke nje. Usitoke kwa bedroom, wacha niongee na maboys. Wakiishia mimi nitakulipa kitu yote unataka.
Ai. We, eh. Kwani Onyiso anasikia? Onyiso naye lazima atokee na robe yake polite.
Maisha ya sherehe pia inakuanga na mambo yake manze.
Ati ndio Onyiso ako na robe.
Hata ulipea Onyiso hadi tisho. Abadilike manze, ndo guse guse mapaja.
Ah, we. Wow.
Sijui situation kama msee anaweza jitoaje manze.
Wow. Ah, noma maze, imekuwa
Imekuwa episode murwa kabisa manze.
maze.
Tunashukuru sana kuto keep company manze. Angalia hapo hivyo kama umesubscribe. Ikikubamba sana pia una share, una like, mabeshte pia watujoin ama ni aje.
Ndo kabisa.
Tuendelee kuroroa pamoja until next time.
Adios.
Adios.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. Roroa.